Me every time.
Hapa tena kwa mara nyingine tena, Sumalive TV, Suma PhD. Na kuna kitu kimoja cha kijanja sana nimekileta ambacho kitakuwezesha wewe kufanya vitu kama vifuatavyo. Simu yangu mimi ni simu yangu ambayo haiko private, kwa maana mtu yeyote anaweza kaishika simu yangu. Inachezewa na mamangu, inachezewa na babangu, inachezewa na mpenzi wangu, inachezewa na mwanangu. Lakini katika kuchezewa kwao kuna baadhi ya namba ambazo ningependa wao, yani kama zikipigiwa kwenye simu yangu wao wasiweze kupokea, ili iwe ni mpenzi wangu, iwe ni mwanangu, awe baba yangu, au awe nani, asiweze kupokea kabisa. Kwa hiyo kutokana na hichi kitu kama hichi ambacho mimi nahitaji, hapa kuna application kidogo ambako nimekapata katakuwezesha wewe au wewe mpenda michepuko na mke wako ana mtindo wa kupokea pokea sana simu zako, hashindwe katika zoezi hili. Twende pamoja, tuliza mapepe, nisikilize nini nasema. Tunachofanya, tunaingia Play Store. Tunaingia Play Store hapa, kuna ka application kamoja kanaitwa Incoming Call Lock. Aka hapo ukifika juu hapo unaandika incoming call lock, itatokea, una select hapo, zitakuja nyingi, lakini ninayoikusudia mimi alafu ambayo iko best inaweza kufanya kazi ni hii Incoming Call Lock Free. Tunaibonyeza hii hapo, hiyo iko takuta iko na picha ya design hapa. Ukishamaliza una install, una download then una install. Mimi siwezi kuidownload wala kuinstall maana nilisha install before. Kwa hiyo unachofanya unaifungua. Ukishaifungua itakuletea picha ya namna hii, lakini baadhi ya simu itaomba permission, yani itaomba permission ili iweze kufanya kazi katika mfumo wa simu yako. Kwa hiyo kwa maana utairuhusu iweze kusynchronize contact na vitu vingine. Kwa itakuletea picha ya design namna hii. Unachofanya unabonyeza let's go. Kisha bonyeza let's go, itakuja picha ya design kama hii. Kuna disable lock, password, all contact and select contact. Kwa hiyo unachofanya unaingia kwanza kwenye password hapa, unabonyeza kwenye password, itakwambia enter passcode. Maana yake unachagua passcode zako wewe ambazo ungependa mtu ile namba inapokupigia simu uingize. Kama mimi nachagua 1589. Re-enter password, narudia tena 1589, alafu nabonyeza add. Ukishamaliza hapo, maana umesha isign tayari ile password, unakuja kwenye select contact. Sasa inategemea kama unataka contact zote mtu wasiweze kupokea simu yako, utabonyeza all contact, maana simu yoyote kutoka kwenye contact ikipiga hakuna mtu atakayeweza kupokea, italeta password pale uondoke. Lakini mimi siwezi kufanya hivyo, maana nda mchepuko wangu mmoja tu ambaye sipendi labda mke wangu apokee hiyo simu. Kwa hiyo cha kufanya na select contact hapa, nitaandika namba yake hapa. Sasa kuna vitu viwili hapa, kuna from the phone contact, yani kutoka katika phone book, yani kama hiyo namba umeshaisave kwenye phone book utabonyeza from phone contact. Lakini kuna sehemu nyingine add number manual. Ile namba mimi sijaiweka kwenye phone book kwa maana ninayo kichwani, nitabonyeza add number manual. Ukishafika hapa utaandika jina la hiyo namba. Kimfano leo mathalan nitaandika Patasha. Yes, Patasha. Patasha, alafu hapa atakwambia enter phone number. Kwa hiyo utaandika namba ya yule mtu ambaye kama akipiga kwenye simu yako wasiweze kuipokea, we mpenzi wako au baba yako au nani. Kwa hiyo naanza hapa, kama namba yangu ni hapa hiyo mathalan 0629 then 43 22 50. Yes, nimeshamaliza hapo, unabonyeza add. Kama utataka pia na namba nyingine ziendelee, maana utaendelea tena kubonyeza hapo kwenye kalama cha jumlisha, utaadi nyingine, lakini mimi naonyesha mfano tu kwa ajili ya elimu, nimeweka hiyo moja. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unarudi nyuma, itakuja tena hapa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ni ku enable, maana hapa iko disable. Kwa hiyo unabonyeza hapa kwenye disable tab, itatokea enable. Maana hapa umeshamaliza na umesha sign ile namba na application tayari inafanya kazi. Kwa hiyo mimi narudi nyuma hapa, alafu then najaribu kupiga sasa namba yangu nione je imefanya kazi kweli. Haya, na light namba yangu hapa chini. Yes, hapa then napiga tuone inafanyaje kazi. Yes. Yes, imeshapiga kama hivi.
Yes, iko design kama hiyo, nadhani imepiga na mmeona jinsi ambavyo nitakavyohitajika kupokea pale. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kupokea simu yako, otherwise awe na password yako na uwe umemtajia, ndipo ataweza kupokea. It's Sumalive TV, Suma PhD all the way from Tanzania. Subscribe kwenye channel yangu ili uwe updated na video zote za kijanja ambazo nazokutumia kwenye Android yako ili uweze kuwa wa kisasa na kuepusha maugomvi kadha wa kadha. Kwa wale wanaopenda michepuko, hii application ni bora sana kwa ajili yao. Thank you for watching. Till next time. Bye bye.